Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Ninaomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema kwako na kwangu, na siku ya leo pia ametuleta nyumbani mwake. Amen. Asante sana baba mchungaji na askofu wangu, askofu wetu. Sasa kwa wale ambao hawakuwepo jana na wasionifahamu, ninaitwa Mchungaji Respicious Geoffrey, nimetokea Rusumo, na kwa majira haya Bwana amenipa neema ya kutumika pale Rusumo, kanisa letu la Rusumo TAG pale Boda. Karibuni sana Rusumo. Siku ya leo nilikuwa ninaongea nao, wamekuwa na semina ya baraka sana na wanawasalimia. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu nimshukuru Mungu. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru tena. Wewe ni Bwana wa kushukuriwa wakati wote. Maana Bwana, kila dakika, kila wakati wewe ni mwema kwetu. Sante kwa jioni ambayo Mungu umetuleta nyumbani mwako, na tuko tayari Bwana kwa ratiba maalum hii ambayo ninaamini Bwana inajulikana kwako na imeandaliwa Bwana kwa wakati huu kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni, naomba sasa ukaendelee kutuhudumia, tukauone uwepo wako na neema yako, tukaone mpenyo usio wa kawaida. Ninaomba muunganiko wa kimungu na Roho Mtakatifu sasa ukatuhudumie kwa jina la Yesu, amen. Anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu. Anaheri ambaye Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake. Anaheri, anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake, Bwana ni umzuri roho, umzuri roho, Ni mzuri Roho Mtakatifu. Alafu yeye mwenyewe anajua kwa sababu ni nafsi. Maana yake anaona mioyo yetu, anaona kwamba hawa watu wananijua, wananipenda. Wakati fulani anataka asifiwe, anataka atambuliwe. Wewe Roho ni mzuri. Tunapoendelea kuadhimisha wiki hii, wewe Roho ni mzuri, na tunaendelea kukusihi kwamba utumwagikie, umwagike tena Roho Mtakatifu, umwagike tena Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Asante sana, naomba uketi. Asante sana. Najisikia vizuri sana ninapoongea habari za Roho Mtakatifu. Na somo letu ni lile lile, Roho Mtakatifu na kanisa, na nitaomba sitarudia sana yale ambayo tuliyazungumza jana, lakini itoshe kusema kwamba Roho Mtakatifu ni mzuri sana, na Roho Mtakatifu ni hitaji la lazima kwa kila aliyeamini. Maana yake baada ya kuwa umeokoka, tunasema kwa mwanadamu hitaji la kwanza ni ampate Yesu aokoke. Lakini baada ya kuokoka, hitaji linalofuata ambalo ni la lazima ni huyo mwanadamu kumtaka Roho Mtakatifu, kubatizwa na Roho Mtakatifu. Mwanatheolojia mmoja anaitwa Denzil Miller, ambaye pia ameandika baadhi ya masomo kwenye ile kitabu cha masomo ya Pentecost, aliwahi kusema akasema, hakuna kitu cha muhimu katika maisha ya mwamini kama kubatizwa na Roho Mtakatifu. Mimi ninakubaliana naye. Ninakubaliana naye. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye usalama wetu katika safari ya wokovu, na Roho Mtakatifu ndiye atakaye hakikisha tunafika salama. Jana kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu alinisemesha na naomba nikushirikishe. Tunapokuwa tumeokoka, tunasema tumeanza safari na Yesu, lakini tunatarajia hitimisho. Bwana anatusaidia. Sasa hitimisho lolote lililo bora katika wokovu linatokana na huyo mwamini kutembea na Roho Mtakatifu. Na leo nataka niongee na moyo wako kwamba safari yako ni salama kama Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Na kama Roho Mtakatifu hayupo, hiyo safari sio salama. Nafahamu, naelewa kwamba kuna aina kadhaa za hitimisho la maisha haya ya wokovu. Amen. Aha. Kuna aliyeanza vizuri alafu katikati akalemewa, akaisha, akamaliza vibaya. Si unafahamu hilo? Si unafahamu hilo? Lakini kuna aliyeanza vizuri akahitimisha vizuri. Lakini kuna huyu ambaye mimi nampenda. Kwa nini? Kwa sababu hapo katikati kuna kitu alikigundua, na nafikiri aliamua kumtaka sana Mungu aachilie neema ya nguvu ya Roho Mtakatifu awe salama. Mtu huyo ni yule aliyeanza vibaya alafu akahitimisha vizuri. Alafu mtu wa nne ni yule aliyeanza vibaya akahitimisha vibaya. Bwana tusaidie. Sasa wapendwa wangu ambao Bwana amewaleta jioni ya leo, naomba unisikilize. Kitu cha thamani sana katika safari yako ya wokovu sio namna ulivyoanza, ila namna ulivyohitimisha.
Na mimi nakuombea jioni ya leo ya kwamba wewe unayenisikiliza uhitimishe salama. Jana nilijaribu kuongea ninapolifafanua kanisa kwamba katika sura ya kanisa kuna sura kanisa linaloonekana na lisiloonekana. Nikasema kanisa linaloonekana, visible church, maana yake ni kila mtu anaweza kulitambua, si ndio? Si ndio? Atalitambua kwa matendo. Watatambua pale ni Shekinah Temple, watatambua lile ni kanisa la TAG. Lakini nikasema kuna kanisa lisiloonekana ambalo nimesema analitambua Mungu mwenyewe. Na nikasema natamani sana moyo wako ujiwekeze huko kwamba Bwana unitambue. Na nikasema analitambua Mungu mwenyewe, lakini kwa sehemu hata hilo kanisa linaweza likajitambua. Maana yake ni nini? Wewe binafsi unaweza ukajua kwamba kwa safari nilionayo na maisha ninayoishi, kwa kweli Bwana ananijua. Bwana ananijua. Hata kama wangenibeza, hata kama wasingenitambua popote, Bwana ananitambua. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa siku ya leo ninaomba nianze kukazia pale ambapo niliongea kidogo jana ninapolifafanua kanisa kwenye eneo la kanisa ni kiumbe hai pamoja na taasisi. Kiumbe hai pamoja na taasisi. Bwana na asifiwe sana. Na nikasema unapofuatilia sifa za kiumbe hai, asante sana. Unapofuatilia sifa za kiumbe hai utagundua kiumbe hai kina sifa ya ukuaji, si ndio? Hello? Kiumbe hai kina sifa ya ukuaji. Sasa kanisa la Mungu, kanisa la Yesu ambalo alisema atalijenga na milango ya kuzimu haitalishinda, vivyo hivyo linatakiwa na lenyewe liwe na sifa ya ukuaji, yani liongezeke kiroho, kiidadi, kijiografia na kadhalika. Alafu hii sifa tukienda kwenye kanisa la kwanza tutaikuta. Bwana na asifiwe sana. Bwana na asifiwe sana. Kuna mwanatheolojia mmoja akasema ni tofauti, kanisa la leo ni tofauti na kanisa lile la kimitume. Maana kanisa la kimitume lilikuwa na sifa ya ukuaji, sawa, lilikuwa sawa, tena lilikuwa kiroho, lilikuwa kiidadi. Akasema la leo linaweza likakuwa kimiundombinu, yani linakuwa kitaasisi zaidi. Mwanatheolojia mmoja, sasa sijui kama utakubaliana naye, linakuwa kitaasisi zaidi. Nikisema kitaasisi maana yake zile kanuni walizojiwekea za miundombinu na nini, sio? Sema linakuwa zaidi kuliko kiroho. Sijui ni kweli au si kweli. Lakini jana nilikwambia lengo la Mungu kwa kanisa ni kanisa kwenye eneo la kiumbe hai. Maana yake anatamani aone ukuaji wa kanisa kiroho. Bwana na asifiwe. Nataka nikuhakikishie leo hii kuna mtu anaweza kama amekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka hata mitano, lakini katika kipimo cha Mungu bado ni mtoto kiroho. Anafananishwa na yule Paulo anasema, nilipokuwa mtoto mdogo, alisema kama mtoto mdogo, aliwaza kama mtoto mdogo, alitenda kama mtoto mdogo, si ndio? Lakini leo hii usishangae kumkuta Mkristo miaka mitano mpaka apigiwe simu kuja ibadani. Usishangae. Bwana atusaidie. Lakini kiumbe hai kina utoaji wa taka, uchafu. Jana nikasema dhambi lazima tuikatae kwa nguvu zote. Sema amen. Sema amen. Halo? Kiumbe hai kina sifa ya kupumua, kinachukua hewa safi. Aha. Si ndio? Alafu kisipopumua nini kinatokea? Nini kinatokea? Okay. Sasa nataka hapa Roho Mtakatifu atufundishe kitu kimoja kwamba kwetu kupumua is Holy Spirit, ni Roho Mtakatifu.
Na upumuaji huwa hautakiwi kukata hata sekunde. Ni sawa wataalamu wa biolojia? Ni sahihi? Nataka nikuhakikishie hata kanisa la Bwana linamtaka Roho Mtakatifu kila sekunde. Bwana asifiwe. Yaani wewe hapo unamtaka Roho Mtakatifu na lazima iwe ni shauku yako kila wakati. Bwana tusaidie. Jamani, Bwana tusaidie. Kiumbe hai kina sifa ya kula na kulishwa. Amen. Kanisa lazima lizame kwa neno la Mungu. Lazima likubali kuwa kanisa la neno la Mungu, kula neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Sasa kuna hii kitu ambayo nisikilize vizuri. Sifa nyingine sasa, kiumbe hai kina mwitikio. Responsibility to stimuli. Au wengine wanasema sensitivity wale Waingereza. Kina mwitikio. Kupitia nini? Ngozi, si ndio? Si ndio? Okay. Sasa kanisa la Mungu kama kiumbe hai lazima kiwe na antena za kutosha. Bwana atusaidie. Unanisikia wapendwa? Unanisikia wapendwa wangu? Kiwe na antena, kiweze kuhisi jambo lililo baya. Kanisa lazima kwa antena zilizopo za Roho Mtakatifu liwe tayari limeisha gundulika. Atusaidie Roho Mtakatifu. Atusaidie Roho Mtakatifu. Sensitivity ni nini? Ni vipawa karama. Ni vipawa karama ambavyo inabidi vifanye kazi ndani ya kanisa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Liweze kuhisi kwamba hapa kuna hali ya hatari. Vipawa vikafanye kazi kwa kanisa la Bwana kwa jina la Yesu. Nasema tena, vipawa vifanye kazi kwa kanisa la Bwana. Na tusipuuzie, tuvitake vipawa. Alafu kwa taarifa yako, nimeshangaa sana mahali pote ambapo Biblia imezungumza kwa habari ya vipawa, karama na huduma, ilikuwa inatumia neno la kimsisitizo. Kuna sema nasema takeni. Unaelewa maana neno takeni sana eh? Takeni sana. Sasa hii inatuambia nini? Anaposema takeni sana, kwanza inaleta wajibu kwa kanisa, yani kwako wewe na mimi. Hapo anayetaka nini? Ni roho au ni wewe? Maana wewe taka sana, ili kanisa liwe na antena za kutosha. Bwana atukumbuke. Bwana atukumbuke. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema, ni ajabu leo kukuta tunaabudu na watu ambao kabisa ni mawakala, alafu kwa miaka ya kutosha na hawajawahi kufanya nini? Kugundulika. Kanisa moja maeneo ya Mbeya walishangaa miaka inaenda inaenda, kukawepo na tabia ambayo walikuja kuigundua baadaye. Yaani kila vijana wanaoibuka huko, wale chipukizi wanaibuka wanakuwa, lazima tu wanyakuliwe na shetani. Wakisha kufika kwenye ile hatua ya waingie sasa kwenye ndoa, lazima waharibikiwe, lazima. Sasa ikawa ni kipindi cha muda mrefu hawaelewi. Unajua, siku moja Mungu akasema na kijana mmoja wa pale kanisani kwamba hali sio nzuri hapo kanisani, kwamba hebu ingia kumwomba Mungu. Bwana tusaidie. Sasa wakati kijana amekazana na maombi, wakatokea watumishi wa kanisani wanamzuia, we kijana unafunga funga vinini? Wale wako tukukuta unafunga funga, unaomba vinini? Jana akajitia nguvu akaendelea kuomba. Kumbe Bwana aliamua tu kwa huruma zake alirudia.
Ni kwa huruma zake tu, yani ilikuwa ni kwa huruma zake tu, sababu ni kanisa lake. Lakini kimsingi ni kwamba haikutakiwa kutumika nguvu kubwa hivyo kama antena zingelikuwa zinasoma vizuri. Sema amen. Na mimi nakuombea Bwana akusaidie wewe binafsi kama kanisa, antena zisome vizuri kabla hawajaja, huo umewaona kwa jina la Yesu. Kabla havijaja huo umeviona kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Kijana alipoingia kumwomba Bwana, Mungu alifunua kila kitu kinaendelea. Mungu alifunua kila kitu kinaendelea. Nilikuwa naongea nafikiri na mtumishi wa Mungu, nafikiri Charles jana. Nikamwambia kuna wiki moja mimi niko pale Rusumo, jamani, sina muda mrefu, nafikiri hata miezi mingapi, ni kama huu ni mwezi wa 3. Sasa kuna siku moja tukawa kwenye ibada. Tukafanya ile ibada na Mungu akatuhudumia. Sasa mwisho wa ibada tunakaribia kufika mwisho, nikashangaa kunatokea kitu cha ajabu sana. Na ile ibada kwa kweli mimi ilinishangaza. Kwa nini? Kwa sababu kumbe wakati tunaendelea na ibada huko nje barabarani kabisa, mtumishi wa Mungu amekamatwa. Alikuwa ni mchungaji anatokea Rwanda kwenye huduma, alafu anaelekea Burundi. Akakamatwa, hawezi kutoka alipo. Ananiambia kila alipokuwa anajaribu kusogeza mguu hawezi. Kwa hiyo akakaa hapo anasikiliza ibada inavyoendelea, ibada inavyoendelea mpaka mwisho kabisa tunakaribia kufunga ibada. Mtoro wa ibada mmoja akawa ameenda akamnasa kwamba anaona anachomoka anatoka ibadani. Sasa njoo. Kwa nini unaondoka unatoka ibadani? Huyo akasema, mimi sijajisikia vizuri, yani nimeamua kutoka nini. Watoro wa ibada hoye. Kwa yule akakamatwa na Roho Mtakatifu, mtumishi wa Mungu, ikabidi aje. Sasa hapo ka mtoro ndo kakamkokota kakaja naye mpaka mimi nikashangaa mtu anatokea hivi. Alafu nikasikia sense huku ndani kwamba kuna kitu. Yaani yule bwana anashindwa kujizuia kwenda, yaani haeleweki hata. Hapo ndipo tuko mwishoni. Nikaambia, nikamtuma katibu, hebu nenda umuulize huyo ametoka wapi, ana shida gani? Mimi ni mchungaji, nimetokea Rwanda. Kwa kweli nilikuwa hapo barabarani, nimeshindwa kutoka mpaka huyo mshirika ndo amenileta. Ninaomba tu hata dakika 10 tu niongee kidogo. Nikaipima kidogo moyoni, nikasema okay, leo tumpe dakika 10. Dakika 10 ziligeuka kama lisali moja hivi na nusu. Unajua nilichokishangaa ni kwamba wakati amesimama kule kule barabarani, Mungu alikuwa anampa taarifa zote zinazoendelea kanisani. Sasa akaja akaanza kuporomosha. Unajua Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Nazungumza vipawa na karama, antenna, sensitivity, lazima tuvitake sana. Yaani lazima uvitake sana. Kwa akaanza kuongea. Sasa nilipokuwa hapo, jamani, mshirika wenu ni shahidi, amenikuta hapo niko natetemeka, nikijaribu kuondoka vinashindikana. Kwanza akajitambulisha ni daktari bingwa upasuaji wa kichwa, na ni mchungaji, na ametoka kwenye huduma Rwanda, na ni mchungaji wa makanisa yetu ya Kipentekoste. Kwa akaeleza. Sasa kilichonishangaza, yale yote ambayo yalikuwa ni mzigo sana ndani yangu, akawa anazungumza. Kilichonishangaza, akamwendea bwana mmoja, sio wewe sasa, ila akamwendea bwana mmoja asema, kwa mfano wewe utoaji fungu la 10 na umegoma kutoa fungu la 10. Sasa kilichonishangaza, One week before, yani wiki moja kabla, huyo mshirika aliniita mwenyewe akanikalisha, asema, mchungaji, mimi nasikia ugumu, sitoaji fungu la kumi. Yaani alininyokea moja kwa moja. Sasa tulikuwa na maombi, wengine wanasema maombi yasiyo na ustaarabu. Sasa kama mchungaji kamekuja na kasi gani? Baba Askofu anaelewa yanayoendelea pale kanisani. Bila neema ya Mungu na kumhitaji Mungu kwa njia ya maombi, kuhitaji Roho Mtakatifu, mambo hayaendi. Baba anaelewa. Sasa tunapopanga yale maombi, na wakati mimi nashinda kanisani, niko hapo. Alafu wako wengine kaja, tunaomba omba sana. Mbona sisi tulikuwaga hatuombi? Mbona sisi? Sasa sema kuna watu na kuwataja kabisa. Nilisema siku ile, Mungu wangu, hii ni nini? Ila baada ya hapo kulikuwepo badiliko la ghafla. Unaelewa badiliko la ghafla? Unaposema badiliko la ghafla unanielewa? Sasa kuna watu ibada hamtaki. Na ni kweli. Wanasingizia tuna mambo mengi, nini vitu vingi. Na akataja sasa, kwa mfano wewe. Mpaka unasema Roho Mtakatifu achilia vipawa. Siku hiyo nikasema Roho Mtakatifu amua nionee huruma mimi mtumwa wako. Mpaka akaanza kusema, yaani ndiye wamewaletea mchungaji. Alafu mchungaji azungumza vitu vingi sana. Sasa hizo ni siri za kanisa. Sema amen. Sema amen. Lakini badiliko lilikuwa lisilo la kawaida. Vijana nimeshangaa, ninaambiwa ripoti wamekaribia 50 kwenye ibada ya katikati, wakati walikuwa 10, 10 na ngapi. Tunataka vipawa kwa jina la Bwana. Haleluya. Naongea taratibu ili tuelewane. Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Amen. Sasa sifa hizi zote za kiumbe hai utagundua zinamhitaji Roho Mtakatifu ili ziwepo ndani ya kanisa. Zote, zote. Mtake sana Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Mtake sana Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye atakayetuwezesha, ndiye atakayetutia nguvu. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Ndio maana nimekuambia Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Amen. Atakufanya uwe salama. Siku moja nilikuwa ninahubiri na nakumbuka ni kwenye section yetu hii ya Biharamulo. Sasa wakati ndipo tunaendelea kwenye mahubiri, nikasikia Roho Mtakatifu kwenye maombezi, Roho Mtakatifu akanisukuma, hebu muombee sana huyo fulani. Nikaenda nikasema, hebu njoo. I don't know, unajua haujui, lakini Roho anajua. Roho anajua. Nikaanza kuomba naye na nikasikia, nikaomba naye mpaka mzigo ukakata. Nakwambia baada ya, ilikuwa ni kama mwezi mmoja hivi. Alikutana na changamoto nzito sana. Nzito sana. Alafu wakati anakutana na changamoto kipindi hicho nakumbuka nilikuwa niko chuoni, akanipigia simu asema, yaani kilichotokea, anafikiri mtakuwa mnamfahamu. Jamani, mdogo wangu amefia mikononi mwangu. Ndo nikasikia Roho ananiambia, ndo siku ile wakati unaomba Roho Mtakatifu alikuwa anaendelea kuachilia nguvu itakayomsaidia kwenye tukio hilo. Mtake Roho Mtakatifu. Bwana nasifiwe. Bwana nasifiwe. Mama mmoja wa Kinyarwanda akawa kwenye maonezi makubwa sana. Kaonewa sana huyo mama. Siku moja wakamkamata mpaka wakampeleka kwenye baraza kwamba wampige, na kupa kisa halisi kabisa. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana.
Walipompeleka kwenye baraza ili apigwe, na ilikuwaje? Ni kwamba walimsingizia kama ameiba, kwamba ameiba sehemu, na aliyemsingizia ndiye aliyekuwa mwizi mwenyewe. Kwa akamsingizia aliyekuwa mwizi mwenyewe. Kwa wakiwa kwenye baraza wakaanza kumhoji maswali. Sasa hana cha kujibu. Anaitwa Mama Daniel. Mama Danford. Hana cha kujibu. Aka ambako ni kesi yenyewe ndo kanakomelea, yani ni kweli ndiye amebeba, ndiye ameiba. Wakaingia kwenye kuadhibu sasa. Akaniambia sema, mchungaji, nilimwambia Roho Mtakatifu hii kesi ni nzito. Kumbuka nimeenda huko Kongo na ni kipindi sasa mpaka wakati wa vita ile ya kimbali. Kwa akasema nimepitia mambo mengi. Mungu, kwa nini endelee kuteseka? Naomba Roho Mtakatifu nisaidie. Ananiambia alichokiona, aliona kama pipa linakuja, alafu anaona kama yupo kwenye pipa. Wakaanza kutoa adhabu sasa. Maaskari wa Kinyarwanda, piga, toa adhabu, toa adhabu. Akasema wanatoa adhabu, mimi sasa ninacheka maana yani wanapiga ila siumii popote. Afu baadaye wakaanza kumtwanga na huyu mwingine, huyu ambaye pia naye ni mwizi halisi. Wakapiga yeye, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Akasema na wewe tuna mashaka, piga piga piga. Akasema yule akaumia mpaka akazimia. Alafu kenyewe wakashangaa kanacheka. Mnaona livyo na jeuri hili. Tumepiga halafu eti aliumii. Lina jeuri hili. Roho Mtakatifu atakuficha. Anakuficha. Ni wa muhimu, ni mzuri, mtake. Unajua sina lugha ya kueleza. Unajua wakati mwingine unaweza kusema nitafute andiko gani nikueleze ili uelewe, lakini Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Bwana na asifiwe. Haleluya. Sasa tunapoendelea kutafakari sana somo letu la Roho Mtakatifu na kanisa, mimi ninatafakari nikiangalia sifa halisi za kanisa la Yesu. Jana nilikueleza ni kanisa la Yesu mwenyewe na kanisa lisilofanyaje? Lisiloshindwa, si ndio? Si ndio wapendwa wangu? Na ukifuatilia kanisa la kwanza ilikuwa ni hivi. Kanisa la kwanza lilikuwa na maadui wa kutosha ambao wangeliweza kulifanya lishindwe. Sijui kama unaelewa. Unakumbuka dini ya Kiyahudi namna ambavyo ilinyanyasa kanisa la kwanza mara tu baada ya Pentecost. Unaelewa? Unakumbuka dola ya Kirumi ilivyolitesa kanisa, maana yake wale mitume, si ndio wapendwa? Unakumbuka namna ambavyo maroho ya kipagani wa mataifa waliinuka kinyume cha kanisa. Lakini ukisoma Biblia inasemaje katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mistari ile ya 20 na kuendelea? Nisikilize, kanisa liliongezeka siku kwa siku. Maana yake ni nini? Pamoja na mateso, pamoja na vita, pamoja na kupigwa vita kwa namna zozote, kanisa liliendelea kusonga mbele. Yaani ilikuwa kinyume chake. Unapigwa vita, ndivyo ndio kama wanaongeza catalyst, ndio kama wanaongeza nguvu. Sasa ninapotafakari nikarudi kwenye kanisa letu la leo, nani apigwe vita aendelee na wokovu leo? Nani apigwe vita aendelee kuvumilia? Kama waondoke na kanisa lao lishekina mpaka anatoka kanatukana. Hebu fanya namna hii. Bwana tukumbuke kwa jina la Yesu. Yaani wanapopigwa vita, wanaposhambuliwa, yaani ndivyo wanaongeza kasi, ndivyo kanisa linapanuka. Na hiyo ndiyo tafsiri ya ninalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Na kuombea uwe ni aliyeshindikana kwa shetani, uwe ni aliyeshindikana kwa shetani, kwa jina la Mimi nataka nikwambie, mwisho wako ni mwema ukiwa na Yesu. Mwisho wako ni mwema ukiwa na Roho Mtakatifu. Mwisho wako ni mwema ukiwa na Yesu na ukiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kanisa letu la leo kuna utofauti mkubwa, si ndio? Kuna kitu tunakihitaji. Na ndio maana ukisikia tunaimba, tunataka uamsho, ni lazima uelewe kwamba tunahitaji Bwana arejeshe vitu vile vilivyopotea. Haleluya. So unafahamu kwamba yako mambo mengi yanaendelea. Mambo mengi yanaendelea katika kanisa letu la leo, na mambo haya ndiyo ambayo yanamzima Roho Mtakatifu, yanamzimisha au yanamuondoa. Nimetumia Kiswahili cha yanamfanya ajiuzuru. Halo? Roho Mtakatifu anaweza akajiuzuru. Nani ambaye aliwahi kujiuzuru? Kuna mambo yanamfanya ajiuzuru. Bwana tusaidie. Okay, naomba niyataje kwa haraka haraka, sina muda mwingi. Naomba niyataje kwa mambo yanayosababisha Roho Mtakatifu wa kanisa ajiuzuru au aondoke. Aha. Na kulifanya kanisa lipoe, mambo yanayomfanya Roho Mtakatifu ajiuzuru. Aha. Okay. Migogoro isiyoisha makanisani, malumbano lumbano. Roho Mtakatifu akai mahali penye migogoro. Tasema tena, Roho Mtakatifu hakai mahali penye migogoro. Ni vema na inapendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na Biblia inasema Bwana hapa ataamuru baraka, ile Zaburi ya 133. Na najua unafahamu hata kauli mbiu yetu tunamtaka Bwana na nguvu zake, lakini kwa pamoja na umoja. There is no power kama hatuna umoja. Na nataka nikwambie, migogoro maana yake ni mtawanyiko katikati ya kundi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu lazima atawanyike kama kuna migogoro. Na Bwana alikumbuke kanisa lake kwa jina la Yesu. Lakini jambo jingine linaloweza kumfanya Roho Mtakatifu ajiuzuru au aondoke au kanisa lipoe ni kuacha kufanya kazi ya mavuno kwa kasi anayoitaka Bwana. Na kuambia kama nilivyosema jana, shetani yupo kasi sana. Nikisema kufanya kazi ya mavuno maana yake kuhubiri, kushuhudia, kuhubiri Injili. Kuacha kufanya kazi ya mavuno kwa kasi anayoitaka, kasi anayotaka Bwana. Hilo neno lizingatie sana, kasi anayoitaka Bwana. Maana unaweza kusema ninahubiri, je, ni kwa kasi anayoitaka Bwana? Namba 3, kupuuzwa, kumpuuza Roho Mtakatifu na kutomtii. Kumpuuza Roho Mtakatifu na kutomtii. Na kueleza mambo yanayosababisha kupoa kwa kanisa au yanaweza kumfanya Roho Mtakatifu ajiudhuru, yani anasema kama iko hivi mimi naondoka. Kumpuuza Roho Mtakatifu na kutomtii. Hebu sema kumpuuza Roho Mtakatifu na kutomtii. Hivi unaelewa tumekwepa sana baraka zetu kwenye eneo hili. Kutomtii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakupa maelekezo. Unasikia anaongea na wewe, lakini you are not ready, hauko tayari kufuata kila maelekezo. No? Ndio maana anasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, msimzimishe Roho. Si? Msimzimishe Roho. Msimzimishe Roho. Efeso 4:30, wala msimhuzunishe Yule Roho wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi, wala msimuhuzunishe. Okay, kumbe anaweza kuhuzunika. Akipuuzwa anafanya nini? Anahuzunika. Ni nafsi, anahuzunika. Usipomtii anahuzunika. Efeso 4:30. Kupuuza ni tendo la kutozingatia, kutojali, na mara nyingi ni tendo ambalo hufanyika kwa makusudi. Hello? Tendo la kutojali. Kupuuza ni kutojali. Kwa mfano, kuta mtu hajali kabisa mambo ya Mungu, hajali kabisa ibada, yaani yuko tayari kujali mambo yake mengine, lakini tunapokuja kwenye mambo ya Mungu yani hajali, yani ile hali ya kupuuza, ha? Kupuuza, tendo la kutozingatia au kutojali, lakini mara nyingi ni tendo ambalo hufanyika kwa makusudi. Tafsiri yake ni nini? Yaani mtu anaelewa hili jambo ni la muhimu na anaelewa anatakiwa alifanye, lakini kwa makusudi tu anaamua kuacha. Bwana aturehemu kwa jina la Yesu. Bwana aturehemu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa mfano kwenye kuacha kwenye kumpuuza Roho Mtakatifu, unajua kuna watu leo hii hata kiu na shauku ya kutaka kujazwa ni ndogo sana. Unafahamu? Yaani tunaimba uamsho na kumtaka Roho Mtakatifu. Wengine wanasema tunapoteza nini? Muda. Sasa hamna kitu kibaya ambacho kiliniumiza. Mtu mmoja akasema hivi, mtakalia vya ndimi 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 ndimi, mtaishia maskini. I say. Leo ni tarehe ngapi? 23 mwezi wa ngapi? Mwaka? Mimi nataka uiandike tarehe ya leo. Ni hivi, ni hivi, ni hivi. Roho Mtakatifu ndiye mwenye kukufanikisha kiroho, kimwili, yani kila eneo la maisha yako. Na nakuhakikishia, ukimpuuza Roho Mtakatifu umeyapuuza maisha yako. Bwana atusaidie. Ngoja nikupe utafiti kidogo uliofanyika mwaka 2016 katika bara la Afrika. Utafiti huo unaonesha Afrika nzima ina takribani waliookoka, waamini, yani ambao wameombewa sala ya toba, takriban milioni 15. Lakini waliojazwa Roho Mtakatifu, waliobatizwa na Roho Mtakatifu, utafiti unasema ni takriban watu milioni 2 mpaka milioni 3. Tafsiri yake ni nini? Kundi la watu milioni 10 na ngapi? Na 2 mpaka 13 hawana kiu, hawataki kujazwa. Na nataka nikwambie hivi, ilitakiwa iweje kati ya kundi la waliojazwa na ambao hawajajazwa? Mimi nafikiri ilitakiwa wale waliojazwa ilitakiwa wawe wengi, sio? Si ni sahihi? Si ni sahihi wapendwa? Sasa hii inaonyesha namna ambavyo watu wamempuuza Roho Mtakatifu. They are not ready. Yaani masuala ya kumtaka Mungu na nguvu zake ni kidogo sana. Nakupa utafiti ni wa Kiafrika. Sasa hata ukiuleta kwetu ni sahihi kabisa. Nasema tena, tunamwomba Bwana tukumbuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini moja ya jambo ambalo lina mfanya Roho Mtakatifu ajiuzuru, aondoke, kiburi, majivuno na moyo mgumu kuongezeka. Narudia, kiburi, majivuno na moyo mgumu kuongezeka kanisani, yani kwa wapendwa. Kiburi, majivuno, moyo mgumu kuongezeka.
Alafu hofu ya Mungu, unyenyekevu na utii hupungua. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Filipi sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka wa 8 inaonyesha namna ambavyo Yesu mwenyewe ni mnyenyekevu na alinyenyekea kiwango cha ajabu, kwa sababu alikuwa ni Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kitu cha kushikamana nacho, akajishusha, akanyenyekea, si ndio? Bwana atusaidie sana. Aha. Lakini ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 6, Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 anasema Mungu huwapinga. Hebu sema huwapinga. Rudia tena, huwapinga. Aha. Kupinga maana yake ni nini? Kukataa au kuwa kinyume cha. Si sawa eh? Aha. Kuwa kinyume cha. Kwa Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Aha. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 anasema hapo Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Sasa unaweza ukagundua vitu kadhaa hapa. Moja ni kwamba Mungu hayuko tayari kabisa kukubaliana na wenye kiburi, si ndio? Ila yuko tayari kukubaliana na wanyenyekevu, na zaidi ya kukubaliana nao kuna kitu cha ziada anawapatia kinaitwa neema. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Sijui kama unaelewa kwamba roho ya kiburi, roho ya majivuno haitokani na Mungu. Sijui kama unaelewa kwamba hivyo vimetoka kwa shetani. Sijui kama unaelewa kwamba hayo ndio alimfanya shetani atoke mbinguni aasi. Sijui kama unaelewa hiyo kitu. Pride, kiburi, kiburi. Na nataka niwaambie, kiburi kikiongezeka, roho hupungua. Kikizidi kuongezeka, roho anaweza akajiuzuru kabisa kwenye maisha yako. Bwana atusaidie. Kiburi, majivuno, moja ya dalili au baadhi ya dalili za kiburi ni hali ya kujiona unajua kila kitu. Leo hii tumejaza watu ambao makanisani anajiona anaelewa kila kitu. Na kama una moyo wa kujiona unaelewa kila kitu, nisikilize, anayeelewa kila kitu ni mmoja anaitwa Mungu wa milele. Haleluya! Anaitwa all knowing God. All knowing God, Mungu anayejua yote. Glory to Jesus. Bwana asifiwe. Nisikilize, hatuelewi, tunahitaji kuendelea kuwa wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Hii ni dalili mbaya. Dalili nyingine ya kiburi, majivuno, ni kwamba mtu aina hiyo au watu hawataki kukubali mamlaka halali iliyowekwa. They are not ready. Bwana tukumbuke. Yaani hawako tayari kuwa chini yako. Hiyo ni dalili ya kiburi. Dalili nyingine ni kutokubali kukosolewa. Bwana tusaidie. Dalili nyingine, hawataki kuongozwa. Leo hii tumejaza kanisa ambalo halitaki kuongozwa, halitaki kuelekezwa. Hebu Roho Mtakatifu atujilie tena, atuponde kabisa, atufanye tukae katika tunda hili la unyenyekevu. Yaani unyenyekevu, utii liwe ni vazi letu kila siku, mahali popote tupo liwe ni vazi letu kila siku. Unajua, wakati Bwana anaongea na mimi hichi kitu akasema washirikishe wana Shekina, akanikumbusha jambo moja ambalo nalikumbuka ni miaka zaidi ya 15. No, 15 inazidi. Ya, zaidi ya 15. Akanikumbusha maombi fulani ambayo niliwahi kuyaomba Kuleta neema, kinaifukuza neema ya Mungu juu yako. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo jingine ambalo nataka nitie msisitizo kidogo, ambalo linaweza likamfanya Roho Mtakatifu ajiuzuru, ni dhambi na dunia kuingia kanisani. Jana tulijaribu kuongea dhambi na dunia kuingia kanisani. Na nikisema dunia kuingia kanisani, maana yake mifumo ambayo Mungu hakutarajia aikute kwenye kanisa alilolijenga mwenyewe na kulizaa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Atusaidie Bwana Yesu. Ukweli ni kwamba ukuta uliokuwepo kati ya dunia na kanisa ni kama umevunjwa hivi. Sasa nilipokuwa ninafikiri ukuta huo, nafikiri ni Roho Mtakatifu kuna namna amejiuzuru kwa namna fulani, si ndio? Kiwango cha tuko tayari kukubaliana na mambo mengine ambayo kimsingi sio mapenzi ya Mungu kuwepo kanisani. Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Mungu atukumbuke. Na hapa ninaomba nisisitize kwamba utakatifu umepuuzwa katika kanisa la leo. Sasa hebu niulize kitendawili kidogo. Watakatifu nyosha mikono juu. Asante sana. Okay. Haya. Hivi kuna mtakatifu duniani?
Ndio.
Ni nani? Asante sana. Umesikia watumishi wa Mungu. Unajua mimi nashukuru umenijibu, lakini ngoja niongee na moyo wako. Nataka nikuhakikishie kuna watu hawaamini kabisa kama kuna watakatifu duniani. Yaani hawaamini, they don't believe. Kwa tafsiri nyingine wako kinyume cha Biblia. Zaburi 16:3 anasemaje? Si amependezwa na wale watakatifu walioko duniani? Maana ameconfirm hapo. Bwana tusaidie. Jamani, Bwana tusaidie. Kwa hiyo hali ya dhambi ambayo tunasema dhambi zisizotubiwa, dhambi za sirini, zimemfanya Roho Mtakatifu ajiuzuru kutembea na kanisa, ajiuzuru kutenda na kanisa. Zinamfukuza Roho Mtakatifu. Sijui kama unaelewa kwamba lengo kuu la dhambi ni nini? Sijui kama unaelewa. Nataka nikwambie lengo la dhambi ni baya sana. Kwa ujumla, lengo la dhambi ni kutuua. Yaani lengo kubwa ni kumaliza Mkristo. Dhambi ni kumaliza, kutumaliza. Maana yake ni mauti. Lakini leo niongee kitu ambacho ninataka nikukumbushe tu. Najua huenda hicho kitu umekisikia, lakini nasikia nikukumbushe kama unaelewa kanuni ya dhambi, ambayo hata juzi nilishangaa, nilikuwa nasoma kwenye mtandao nikakutana na binti mmoja ambaye naona ilimkuta. Kanuni ya dhambi, kwamba ziko kanuni mbili za dhambi. Moja, dhambi ambayo haijatubiwa au imefanywa sirini, imefanywa sirini pasipojulikana, pasipoonekana. Itakachokifanya hiyo dhambi ni kumhamasisha kabisa huyo mtu au kufanya namna yoyote, kwa sababu imefanyika hii, itafanya namna yoyote ije kuibuka panapoonekana. Lengo imwaibishe, na katika kumwaibisha inataka endelee kumminya kwamba basi nimeaibika, haya basi nimeshafanya dhambi, hivyo hivyo situbu. Lakini dhambi ambayo imefanya hadharani ni kinyume chake, yenyewe ina kanuni ya kumfanya huyo ambaye ameifanya imkimbize, imfiche kabisa huko.
Alikuwa kidato cha tatu. Sasa unajua amejifungua mtoto akiwa shuleni tarehe 10 na ngapi? Ilikuwa 16. Maana yake ni wiki iliyopita. Ni wiki iliyopita, sio? Aha. Ya, tarehe 16. Ona maaskari wetu, askari polisi wako wale. Binti ajifungua mtoto amtupa chooni. Sasa wakati kamanda anaeleza kwamba alitumia mbinu zote kuificha. Akaficha, lakini mwisho wa siku binti mmoja ambaye nilikuwa nasoma naye miaka hiyo, tulianza naye darasa la kwanza, tulipokuwa kidato cha pili, alikuwa tena yuko vizuri. Lakini nakumbuka nilikaa naye nikamwambia, mpendwa, jitahidi huko shuleni, wewe jitahidi tukaa vizuri na Mungu, tafute Mungu, uwe ni mwana maombi. Unajua binti aliniona kama kituko, hakunielewa. Ninachokisikitikia ni kwamba nyumbani kwao waliuza vitu ili aende shule, mpaka wakampeleka bwenini. Sasa binti akaenda akayakoroga mjamzito. Sasa akafanya ujinga, naenda kutoa. Nyumbani hawaelewi chochote. Hivi unajua aliondoka vibaya. Kwa nini? Kwa sababu karibaki wakati sasa wamempa hayo madawa na nini, kenyewe kakabaki kamkono tu, kakagoma kuondoka mkono, kakagoma kutoka. Alikufa kifo kibaya sana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Kama tungekuwa na lugha ya kusema ni kwamba wewe kama kanisa, mtu binafsi, kwa kweli, kataa dhambi kwa gharama yoyote. Yaani usishirikiane na dhambi kwa namna yoyote. Na nataka nikwambie, huu ni msingi wa muhimu sana ambao ulilifanya kanisa la kwanza lipanuke, ulilifanya kanisa la kwanza liongezeke, ulilifanya kanisa la kwanza litofautishwe na dunia. Bwana tusaidie. Lakini kwa namna zaidi ndio msingi ulifanya kanisa la kwanza Roho Mtakatifu aliatamie. Jamani, haleluya! Hakuna namna, lazima tuikatae dhambi kwa gharama zote. Nasema hakuna namna, lazima uikatae dhambi kwa gharama yoyote. Jamani, amina. Na leo hii kuna vituko vinaendelea, na nataka nikuonye kwa jina la Yesu aliye hai. Halo, kuna wale wazazi ambao, ngoja nitoe mic. Wazazi ambao mnasema ngoja nimlinde mtoto wangu, unampachikia vile nani vya uzazi wa mipango, vile vijiti, na kuonya kwa jina la Yesu. Sijui kama unaelewa kwamba unamkosea Mungu sana, na sijui kama unaelewa kwamba unamzika mtoto wako. Ni sawa na kumwambia ngoja nimekuwekea kaulinzi, nenda ufanye. Na kuonya kwa jina la Bwana aliye hai. Na naomba usimuone Respicious. Naomba usinione mimi. Naomba hii uielewe, ni Mungu anakuonya, anataka ubadilike, ugeuzwe na neema ya Roho Mtakatifu iwe juu yako. Jamani, amina. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Haleluya. Dhambi zisizotubiwa, zilizo siri, humfukuza Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Bwana atukumbuke. Bwana atukumbuke. Ninaweza kusema nini? Labda nitoe mfano kidogo. Njoo Charles. Labda nitoe mfano kidogo ninapoelekea mwishoni, alafu tukamuombe Mungu. Jamani, usimchoke mhubiri, ndo anakaribia. Nataka nimpe zawadi yangu Charles.
Sabuni nzuri sana hii, nadhani itanifaa. Sio yenyewe.
Mbona kama unanishangaza sasa? Ananikodolea macho tu ananishangaza. Ni nini?
Naona ni jiwe na kauchafu fulani humu ndani.
Anasema ni jiwe na kauchafu. Wewe huyu anataka tudanganye. Labda ngoja twende kwa baba yetu. Hebu jaribu kunusa hapa. Alafu utakayosikia ndio utuambie baba.
Harufu ya sabuni.
Aha, mpigie makofi. Huyu anakuwa mwongo.
Hili ni jiwe. Ni jiwe ile ilikuwa ina kasabuni kadogo sana.
Hebu toa uangalie kuna nini vizuri. Usije ukaongea uongo madhabahuni.
Ni jiwe na uchafu na kakipande kasabuni kadogo, nadhani ndo kametia harufu hii.
Mungu akubariki. Haya, nenda na sabuni yako. Aya. Sasa katika mambo ambayo yanamfukuza Roho Mtakatifu au kumfanya Roho Mtakatifu ajiuzuru, ninaomba itoshe kusema tu kwa mfano huo tuusome moyo wa kanisa. Baba ametuambia anasikia harufu ya nini? It is very true, ni sahihi kabisa. Lakini in fact kilicho ndani kuna jiwe, kuna kauchafu fulani, alafu na kapande kadogo ka sabuni. Bwana tusaidie. Hebu mgeukie rafiki yako, muulize moyo wako umebeba nini? Mwambie usinifariji. Wewe mwambie usinifariji tu. Mwambie moyo wako umebeba nini? Bwana tukumbuke kwa jina la Yesu. Baba yangu, hivi unaelewa leo hii unaweza ukawa uko na mshirika alafu anatamani yani hata kamzee kangekufa hata mara mbili, ila akija kwako sema, baba nakupenda, baba wewe ni mzuri. Si unaelewa? Moyo umebeba nini? Moyo wako unamfukuza Roho Mtakatifu kulingana na ulichokibeba. Kama ni sabuni, tuikute sabuni. Ondoa mawe, ondoa takataka, ondoa uchafu kwa jina la Yesu. Moyo wako uwe ni moyo ambao umebeba uhalisia, umembeba Yesu kweli kweli, na uache unafiki, uache kumnafikia Yesu. Haya mashakaraba ni majira ya mageuzi. Kwa ya mashandarabaka ni majira ya kuondoka kwenye nini jamani? Kwenye maigizo. Ni majira ya kuondoka kwenye maigizo. Na nataka nimtie mtu moyo hapa, mtu mmoja, wewe ambao umeamua kabisa kwamba mimi naamua kung'ang'ana na Yesu na kuitengeneza moyo, nataka nikwambie Yesu yuko pamoja na wewe na hata kuacha, na neema ya nguvu ya Mungu itaendelea kuachiliwa juu yako. Kana maya maraba. Maana kuna watu ambao ni ving'ang'anizi kwa Yesu, hawakubali kubanduliwa, hawakubali kutoka. Najua watu wange wapo, natamani uwe ni wewe, uwe ni wewe, uwe ni wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Glory, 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 glory. Tukifika hapo ndo tunasema we need revival in the church. Tunataka uamsho. Bwana akaondoe makunyanzi, Bwana akaondoe takataka, kwa Roho wake ageuze mioyo yetu. Yeye anaitwa Roho kama wakala wa mageuzi. Anasema na Roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, atakufanya uwe mtu mwingine. Kaya mashata, atakufanya uwe mtu mwingine. Hey, hebu fanya namna hii kama bado uko pamoja na mhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nina dakika chache sana, kama 18, lakini natamani niongee angalau mambo kama mawili alafu tukamwombe Bwana. Kwa hiyo sasa tunapoongea kwa habari ya Roho Mtakatifu na kanisa, na tukaangalia hali halisi ya kanisa, si ndio? Na kama Ya kumwabudu Bwana. Moja ya eneo ambalo lazima likae vizuri kwa Roho Mtakatifu ni eneo la ibada na maombi, kwa jina la Bwana aliye hai. Na jioni leo ninasikia uamsho mkubwa kwenye ibada na maombi, na Bwana aamshe tena nia zetu kwenye ibada na maombi. Na hapa kuna watu ambao ibada kimekuwa ni kitu cha ziada kwao. Nimekuja na neno la Bwana, ni majira ya kurudisha ibada halisi. Ndio maana akasema Bwana anawatafuta waabudu halisi ili wamwabudu katika roho. Unajua, tunapozungumza uamsho ni sawa na kusema tunataka tumrudishe Roho Mtakatifu kazini. Kazini wapi? Ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Arudi kazini ndani ya kanisa. Hebu fanya namna hii. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Na anaporudi kazini huanza kuamsha au kutia uhai mifumo yote ya kanisa. Mifumo. Mifumo. Wewe si ni kiumbe hai? Kanisa si ni kiumbe hai? Si kina mifumo? Sio? Si ndio? Sasa kanisa lazima mifumo hai, mifumo yote irudi kwenye utendaji wake uliokusudiwa na Bwana. Amen. Kwa mfano, mfumo mmoja wapo. Thank you so much. Ibada. Mfumo mwingine maombi. Na nataka niwaambie, na haya yote nayoongea hayawezekani bila Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa mfano, nilikuwa ninajaribu kutafakari maombi humshusha Roho Mtakatifu. Si unaelewa Roho Mtakatifu hashuki bila maombi? Si unafahamu hilo? Lakini Roho Mtakatifu kwenye eneo la maombi, unasikia Biblia inavyosema Warumi 8:16, yeye hutusaidia. Unaanza kuona uhusiano hapo. Maombi na Roho Mtakatifu havifanyi nini? Havipishani. Na ni mfumo ndani ya kanisa ambao inatakiwa uwe hai, na usipokuwa hai mambo yanaharibika. Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Haleluya. Haleluya. Okay. Mifumo ya ushuhudiaji na uinjilisti lazima irudi kwenye uhalisia wake. Nilipofika hapa mpaka nikajikuta nakumbushwa mbali. Nilipokuwa Iringa chuoni, kuna ratiba fulani ambayo yani ile namwambia Mungu utusaidie na unisaidie. Nilikuwa naabudu kanisa la inaitwa Sentema Revival Christian Center. TAG Sentema Revival Christian Center. Sijui kama baba anapafahamu, kwa mchungaji Paul Mlumbi. Ni kijana wake na mzee Mlumbi. Nilikuwa naabudu pale. Sasa pale nikawa niko busy. Kwanza chuoni nilikuwa mwenyekiti wa kanisa. Sasa chuo kikubwa, yani hapo ni kama ni mchungaji wa kanisa, kwa sababu wakati mwingine sawa, lakini pale kanisani mchungaji kanikaba kweli. Yaani ilifika hatua nikamuuliza, baba, ni nini unanitakisha jamani? Anaambia lazima. Wewe mwenyekiti wa CS, katibu wanafunzi na maandiko, mkurugenzi uinjilisti. Tulianzisha SACCOS, mwenyekiti wa SACCOS. Nikamwambia, baba, mbona unataka kunimaliza? Sasa nikawa ninatafakari ule ubize niliokuwa nao chuoni, kanisani, yani situlii, ila ninakumbuka ratiba ngumu niliyojiwekea. Unajua, nilikuwa ninatembea nasema hivi, leo hii naanzia kama hapa barabarani, alafu nasema nitaenda labda mpaka kule wapi huko, pale junction, pale roundabout. Nilikuwa nasema hivi, yeyote nitakayekutana naye, yeyote nitakayekutana naye. Nimejikuta nakumbushwa, nikasema Mungu wangu tusaidie, mifumo imelala, yani mifumo haitendi kazi, kompyuta inazima mifumo CPU na nini wana kompyuta, mifumo haifanyi kazi vizuri. Yaani unatembea yeyote unayekutana naye, ya yeyote salama yake ni na mimi nimeokoka, lakini na penyewe nitamuuliza, umeokoka kweli? Kwani uliokoka lini?
Umeshajua tu anaanza kujikanyaga, aha, naanza kujihubiri. Na watu wanaokoka. Wapendwa, watu wanaokoka. Bwana asifiwe. Injili ni injili pale inapohubiriwa. Kama haijahubiriwa sio injili, ni maandiko tu ya kawaida. Lazima tuhubiri. Mfumo wa ushuhudiaji na uinjilisti lazima urudi kwenye uhalisia. Jamani, amen. Jamani, amen. Lakini mfumo wa ibada halisi, na hapa nitaishia hapa. Mfumo wa ibada halisi, sema ibada halisi. Aha, ibada halisi. Kanisa lipo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Unajua ibada, worship. Neno ibada au worship limetokana na neno la Kiebrania shahar. Shahar. S A no S H A H A H, shahar. Lakini lenye tafsiri ya kushuka au kuinama na kutoa heshima. Kushuka, kuinama na kutoa heshima. Lakini imetokana pia na neno la Kiyunani proskyneo. P R O S K Y N E O, proskyneo, kutoa heshima. Lakini pia limetokana na neno la Kiingereza linasema worship, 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 lenye maana ya kutoa heshima kwa kitu kwa sababu ya kustahili. Glory to Jesus. Kutoa kitu kwa kutoa heshima kwa kitu, giving honor because of his worth, because something is his worth. Hicho kitu kinastahili. Sasa tunapokuja kwamba ibada, kumpa ibada Mungu, maana yake yani hapo tumeamua kuweka vitu vyote chini na kusema Bwana, heshima ni ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu unastahili. Sasa unisikilize vizuri. Ibada, hatufanyi ibada kwa sababu Mungu ametutendea makuu. Hatufanyi ibada kwa sababu Mungu ametuponya magonjwa. Hatufanyi ibada kwa sababu Mungu ametukumbuka katika shida zetu. Tunafanya ibada kwa sababu Mungu anastahili ibada, anastahili ibada. Na leo ninaliita kanisa kwenye ibada. Haleluya! Leo hii kuna watu kwenye ibada tumepwaya. Na ninaposema ibada hapa ni somo zito. Yaani hapa tunaweza tukazungumza hata wiki nzima, lakini ninachotaka tuelewe, Mungu anataka heshima yake na Roho Mtakatifu atakusaidia umpe ibada ya kweli huyo Mungu. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana. Ibada inayomstahili. Amen. Na ndio maana amesema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 4 ule mstari wa 22 na kuendelea mpaka 24. Aha, anawatafuta waabudu halisi ili waweze kumwabudu katika roho. Unakumbuka namna alivyokuwa anaongea na yule nani? Msamaria, sio? Aha. Ukifuatilia pale utagundua Wasamaria tangu enzi zile walikuwa wanaabudu katika mlima Gerizim, wanaabudu pale, ndio walikuwa wanapeleka ibada yao. Ndio maana Yesu, yule mwanamke alimshangaa Yesu anapozungumza masuala ya ibada. Bwana anasifiwe. Na Yesu alitumia mchezo mzuri wa kimaneno, anaanza kwanza kufunua maisha ya yule mwanamke, halafu mumo katikati anaingiza nini? Ibada. Kwa nini? Kwa sababu lengo la Yesu ilikuwa nataka introduce ibada, nataka ibada. Na wale walikuwa wanaabudu wasichokijua. Ibada halisi, true worship, ibada halisi hutolewa na waabuduo halisi wanaomjua Mungu wao, lakini pia hufanywa katika roho na kweli. Na unaposoma pale neno roho alijaanza na herufi kubwa, si ndio? Maana yake ni nini? Aongei roho kwa maana ya Roho Simama kwa miguu yako miwili. Ya mama, ibada, ibada. Shapakatarababa. Leo hii kuna mtu anaweza akawahi kazini kwake alipoajiriwa na serikali, lakini amegoma kuwahi ibada. Amegoma kabisa. Hujaelewa? Nataka nikwambie, kadiri unavyoacha kuja ibadani, yani ukiona ibada hata single service imekupita, ibada ni moja tu, umepitwa na vitu vingi sana. Leo nataka nikwambie, kila unapoingia kumwabudu Bwana, lazima Mungu aachilie vitu vya kimbingu kwa ajili yako. Kila unapokuja kumwabudu Bwana, lazima utoke na badiliko, kama ibada hiyo itafanyika katika roho na kweli. Rabasaka. Wakati wanatuimbia, mimi nasikia kuongea na wewe ya kwamba tunahitaji kuweka maazimio ya kumaanisha, na hii ni wewe binafsi. Kwa nini? Kwa sababu siku zote neno la Bwana huwa likija linamlenga mtu, linaongea na mtu, na mtu akilikwepa akalikataa, na hilo neno halina shida, linaondoka, lakini madhara yanabaki kwake. Nataka tuweke azimio ya kwamba tunakutaka wewe Roho Mtakatifu ili uje ufufue mioyo yetu, mioyo ambayo imekuwa na ya jiwe, mioyo ambayo haibadiliki, mioyo ya tumbili. Tunamwambia Bwana, azimio la leo, Roho uje utengeneze kabisa kabisa. Kama ni kutusaga, saga iwezekanavyo, lakini turejeshe furaha ya wokovu kwa kutengeneza mioyo yetu. Lakini tunaweka azimio ya kwamba tunataka mfumo wa maombi urejee, mfumo wa maombi urejee. Wewe unayekwepa maombi, Roho anaongea na wewe, na ninakuepusha kwa jina la Bwana. Rudi kwenye maombi, rudi kwenye maombi kwa jina la Yesu aliye hai. Shabababa namo shaka. Lazima tuweke azimio ya kwamba tunataka ibada halisi. Tunaweka azimio kwa kumaanisha. Nguvu ya Bwana iko tayari na imeshashuka katikati yetu. Na naomba ujiachilie unapokuwa nyumbani mwa Bwana. Tunapokuwa nyumbani mwa Bwana tunashuka chini, heshima zetu tunaziweka chini, tunamtazama mwenyewe ambaye anasema na sisi.
Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, nigeuze Bwana, moyo wangu wazi, moyo wangu niko hapa, nigeuze Bwana.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Usalama wako ya baba, ya baba, ya baba, kiwango cha nguvu, kiwango cha nguvu ndicho kitakachoamua hatima yako. Jaa tena, jaa tena. Uchovu unaondoka, uchovu wa ibada, uchovu wa wokovu, uchovu inashuka kama moto, inashuka kama moto. Usikizuie, neema imeshaachiliwa. Jioni hii ni jioni ya kumwagiwa nguvu za Bwana, ni jioni ya mageuzi, ni jioni ya mabadiliko, ni jioni. Kuna watu mmechoka wokovu, unataka kujiuzuru wokovu, unataka kujiuzuru wokovu, unataka kujiuzuru wokovu wewe. Waliookoka kwa nguvu za Bwana wanaitwa walioshindikana. Hebu jazwa tena na nguvu ya Bwana, jazwa tena, jazwa tena, jazwa tena kwa jina la Yesu. Karama, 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 yandarabashaka, yandarabashaka. Oh, jaba, jaba. Namkemea shetani ambaye yuko kinyume cha mpango wa Bwana kwenye maisha yako kupitia jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mafuriko, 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 mafuriko. Roho wa neema, Roho wa neema, Roho Mtakatifu, Roho wa ibada, Roho wa maombi, Roho wa ujasiri. Anasema atakugeuza, akufanye kuwa mtu mwingine, akufanye kuwa mtu mwingine, akufanye kuwa mtu mwingine, akufanye kuwa mtu mwingine. Na masa tara baba, na masa tara baba. Nataka nikwambie jambo. Nasema hivi, kwa Roho wa Bwana hatuzuiliki, kwa Roho wa Bwana hatuzuiliki, kwa Roho wa Bwana hatuzuiliki. Yes!
Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Unapoona liko wingu la Roho Mtakatifu, hebu shikilia hapo, usitulie, endelea kuomba. Omba, omba. Kama ni kunena kwa lugha, nena. Kama ni kwa lugha yako, sema na Mungu wako. Utake zaidi neema ya Mungu, taka zaidi neema ya Bwana. Ni Roho Mtakatifu tu ndiye anayefufua vilivyokufa, ndiye anayeamsha vilivyolala, ndiye anayerudisha vilivyoondoka, ndiye anayefufua ambavyo shetani ameua. Na kazi ya shetani ni kuua, lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni kufufua, ni kuhuisha, akurudishie uhai, uhai, uwe hai katika ibada, hai katika kuomba, hai kila eneo, uhai. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kufanya kilichokufa kikawa hai. Mtake Bwana, endelea kuomba, paza sauti yako, wala usimwangalie mwingine, usitulie. Sema kwa Mungu wako, sema unachotamani Bwana akifanya, ili urudi katika nafasi yako sahihi. Ni mvivu wa kuomba, kiu ya Kuomba imeondoka, chemichemi ya kuomba imezimika. Omba, mwambie Bwana izindue tena chemichemi ya kuomba, maana Bwana ameahidi ataachilia roho wa neema na kuomba, na chemichemi za ibada, chemichemi ya kuomba, chemichemi ya kuleta karibu na Mungu inatoka kwa Roho Mtakatifu. Hakuna mwingine anayeweza kutenda hiyo, lakini lazima ufanye maazimio, lazima ufanye maamuzi. Fanya maamuzi, sema na Mungu, fanya maamuzi. Ukiwa kwenye madhabahu ya Bwana, fanya maamuzi. Fanya maamuzi katika eneo la ibada, fanya maamuzi katika eneo la maombi, fanya uamuzi katika eneo la huduma, fanya uamuzi. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, weka azimio mbele za Mungu wako, weka azimio. Unataka iweje? Unataka iweje katika kuomba? Unataka iweje katika swala la ibada? Unataka iweje? Unataka iweje? Ni kitu gani unataka Bwana afanye? Kitu hakitokei mpaka Bwana amefanya. Hakuna kinachoweza tokea mpaka Bwana amefanya. Unataka afanye nini Mungu wako? Unataka amshe nini ndani yako? Unataka afufue nini ndani yako? Unataka aamshe nini kilicholala ndani yako? Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi. Lazima ujifahamu, lazima ujielewe, lazima ujielewe. Hata mwenye dhambi kutubu, lazima ajitambue kuwa ni mwenye dhambi. Aliyechoka lazima ajielewe kwamba nimechoka katika eneo hili, nimezimika katika eneo hili, nimezimia katika eneo hili. Bwana akuguse kwa Roho wake. Bwana hutenda kwa Roho wake. Hakuna tendo la Mungu bila Roho wa Mungu kuhusika. Ni Roho Mtakatifu, na ndio maana tumepewa. Ni Roho Mtakatifu, na ndio maana ameachiwa kwa kanisa. Ni Roho Mtakatifu anayefanya yote. Ni kwa Roho Mtakatifu tunautunza uhai wa maombi. Ni kwa Roho Mtakatifu tunatunza uhai wa ibada. Ni kwa Roho Mtakatifu tunatunza vipawa na karama. Ni kwa Roho Mtakatifu, ni kwa Roho Mtakatifu unaweza ukawa hai. Ni kwa Roho Mtakatifu unaweza ukawa na uzima tele. Ni kwa Roho. Bila Roho Mtakatifu ni kifo. Bila Roho Mtakatifu ni mauti tu. Bila Roho Mtakatifu ni kuzimia. Bila Roho Mtakatifu ni kaburini. Lakini Roho Mtakatifu akiwepo, yeye huwapa nguvu wanaochoka. Wanaochoka anawaongezea nguvu. Wanaochoka anawaongezea nguvu. Hebu itake nguvu eneo lililochoka, itake nguvu eneo linalozimia, itake nguvu eneo linalochechemea, itake nguvu. Sema kwa Mungu wako, mwambie, litaje eneo, litaje eneo ambalo unahitaji Bwana auishe, litaje mbele za Mungu eneo ambalo unamtaka Bwana afanye kitu, liseme. Ibada zako ni ngapi kwa wiki? Ni ibada ngapi zinakupita? Ni ngapi usizohudhuria? Yawezekana ibada nyingi ni zile usizohudhuria, ibada chache mno ndizo unazoshiriki, na hilo litakuporomosha kiroho. Huwezi ukabaki salama, maana Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Yeye ni wa kuabudiwa, anawatafuta waabudu halisi wamwabudu. Nasi tumetengwa kumwabudu, tumeitwa kumwabudu, tumevikwa nguvu za kumwabudu, tumepewa Roho Mtakatifu tumwabudu, tumwabudu. Tumeitiwa ibada, tumetengewa ibada, tumeitiwa ibada, tumetengwa kwa ajili ya ibada. Na ibada ni kazi, ibada ni shughuli, ibada ni wajibu, ibada ni kazi ambayo tumepewa na ni lazima. Ibada sio hiari, ibada sio kujisikia kwamba leo najisikia niende ibadani, kwamba leo najisikia niende kanisani. Hapana, ibada ni lazima, maana tumeajiriwa kumwabudu Mungu, tumepewa kazi hiyo na ni wajibu wako na mimi kumwabudu Mungu. Ibada isizimike, ibada isikome, ibada isiishe. Turudi kwenye ibada, turudi kumtafuta Mungu kwa ibada, turudi kumtafuta Mungu kwa kuomba, Na sio maombi ya miayo, sio maombi ya uchovu, ni maombi ambayo yanawezeshwa na Roho. Maombi yanamleta Roho, na Roho Mtakatifu anatuwezesha kuomba, na ni Roho Mtakatifu peke yake anayeweza akakufanya uombe, maana anajua udhaifu na uchovu wako, anabadilisha udhaifu wako kuwa nguvu. Anaweza akabadilisha uchovu wako ukawa nguvu. Anaweza akabadilisha kukaukiwa kwako kukawa chemichemi. Anaweza akachipua chemichemi, chemichemi ya ibada, chemichemi ya maombi, vipawa, karama, huduma na utumishi wote vikaachiliwa upya kwako, na viachiliwe upya kwako, na viachiliwe upya kwako. Umekuwa ukipuuzia ibada, mwambie Bwana, sitapuuzia tena ibada, nipe roho ya ibada. Umekuwa mchovu wa kuomba, huwezi kuomba, huwezi kushiriki maombi ya kwako binafsi na hata ya pamoja yanakushinda. Mwambie Bwana, nipe neema, nipe neema, nipe uwezesho maalum, nipe uwezesho wa kipekee, nirudi katika kuomba, na chemichemi ya neema na kuomba ichipue ndani yako, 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 ichipue ndani yako. Natamani roho ya ibada, roho ya ibada iwe juu yako. Tamani ibada, jisikie shauku ya ibada, kuwemo nyumbani mwa Mungu kumwabudu Mungu wako. Jisikie mdeni, jisikie kuwiwa, jisikie kudaiwa kwamba nadaiwa ibada. Ibada ni raha, ibada sio wakati wa huzuni. Ibada sio kitu ambacho nakibeba kama mzigo. Ibada na wokovu vinaenda pamoja. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, lazima huwezi kutenganishwa na ibada. Na shetani akitaka kukuweza, anakutenga na ibada. Unaona ibada ni mzigo, ibada inakuwa kero, inakosa nafasi. Mambo mengine yanapata nafasi, lakini ibada inakosa nafasi. Na hiyo ni anguko baya, na ni kifo kibaya, na ni kuzimika kubaya. Baba, katika jina la Yesu, najua kusudi lako ni kuturudisha kwako. Kusudi lako ni kuturudisha katika nafasi. Kusudi lako ni kuturudisha mahali sahihi. Kusudi lako ni kulirudia kanisa lako. Kusudi lako ni kuwa na kanisa lako. Kusudi lako ni kuwemo katikati ya kanisa lako. Kusudi lako ni kuwa na watu wako. Na ndio maana Yesu ulisema anakuja atakaa kwetu milele, wala hataondoka. Kusudi lako ni kukaa na kanisa lako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu, wewe ni kila kitu kwetu. Wewe ni hitaji letu kuu. Wewe ni hitaji letu zaidi ya kitu kingine chochote. Tunakuhitaji zaidi ya tunavyoweza kueleza. Wewe ni hitaji letu, hitaji letu katika maisha yetu. Tunakuhitaji zaidi, tunakutaka zaidi, maana wewe ndiwe nguvu yetu, wewe ndio ujasiri wetu. Wewe unageuza, unabadilisha mtu na kumfanya chombo chako, unafinyangua na kufinyanga unavyotaka tu. Bwana Roho Mtakatifu, tunakuhitaji ili utufinyange tuwe vyombo vyako, vyombo vya kukufaa, vyombo vya kuleta utukufu, vyombo vya kuleta heshima kwako, vyombo vya kulibeba kusudi lako, vyombo vya kuleta utukufu kwako Mungu. Ndivyo tunavyotamani kuwa, ni kwa Roho Mtakatifu, wala si kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, wala si kwa njia nyingine yoyote, bali ni kwa Roho wako. Ee Roho Mtakatifu, tujili tena, tuguse tena, tuvike tena, tubatize tena, tujaze tena, tugeuze tena, tufanye unavyotaka. Usituache, usitutenge na neema yako, usitutenge na nguvu na uwezo wako, bali uwezo wako na nguvu yako viwe juu ya kila mtu. Naam, ukitufanya unavyotaka, ili Bwana tufikie utukufu ule uliokusudia. Tunakuhitaji zaidi, tunakutamani zaidi, tunakutaka zaidi. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu, wewe ndiwe kila kitu kwetu, wewe ndiwe kila kitu kwetu, wewe ndiwe umetuzaa, nasi tunakuhitaji wewe kuliko kitu kingine chochote, maana uhai wetu unatokana na wewe. Hakuna uhai nje Ni kwa wewe, Roho Mtakatifu, tunaweza tukawa vyombo vyako na tunaweza tukawa watu wale unaowataka na unaowafinyanga wewe. Asante Yesu kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa utendaji wako. Asante Roho Mtakatifu kwa kutukumbuka. Asante Roho Mtakatifu kwa kutupenda. Asante Roho Mtakatifu kwa kutujia tena. Asante Roho Mtakatifu kwa kutugusa tena. Asante Roho Mtakatifu kwa kuamsha nafsi zetu tena na kuamsha nia zetu ndani yetu. Na tunakataa mauti, tunakataa kifo, nakataa, nakataa anguko, nakataa. Hebu mwambie Bwana, nakataa anguko, nakataa kupoa, nakataa uvivu, nakataa uzembe, nakataa uchovu, nakataa, nakataa, nakataa kila nyenzo anayoitumia adui kunifanya nipoe na kurudi nyuma. Naikataa, nakataa. Usikubaliane na adui, usikubaliane na shetani, asikurudishe nyuma na unakubali, asikufanye ukawa mchovu, mlegevu na mzembe na wewe unakubali. Jitie nguvu katika Bwana, na Bwana akuhuishe, na Bwana amshe nguvu yako. Baba, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Nasema asante kwa kuwa ni mwema, unatupenda kuliko tunavyoweza kueleza, unatupenda kuliko tunavyoweza kusema. Nasi tumeliona pendo lako kwa wewe kusema nasi, maana unaowapenda wewe unawakemea na kuwarudi, unaowapenda wewe husema nao. Ni mwana yupi usiyesema naye ambaye umempenda? Kusema nasi Bwana ni alama kwamba unatupenda na unatujali. Hatutaacha kukutii, hatutapuuzia neno lako, hatutapuuzia, hatutapuuzia, hatutapuuzia. Roho ya kupuuzia ninaikataa. Tutalijali neno lako, tutajali maagizo na maelekezo yako, tutakujali Roho Mtakatifu, maana wewe ni kila kitu kwetu. Sante Mungu wetu mwema, sante Mungu wa upendo, sante Mungu wa huruma. Unatuhurumia, unaturehemu, uturehemu tena, na huruma zako zisiondoke kwetu. Baba, ninasema asante kwa jioni, na asante kwa wema wako, na asante kwa mkono wako mwema, na asante kwa kuhuisha nafsi zetu na kutuleta karibu nawe tena. Baba, tunakupenda kwa kuwa umetupenda kwanza. Asante kwa ajili ya jioni hii, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya huduma ya Roho Mtakatifu na mguso wa Roho Mtakatifu kwetu. Tunakupa utukufu Mungu wetu, tunakupa heshima na shukrani zote, kwa kuwa wewe ni Bwana nawe unastahili. Wewe ni mwema, wewe ni mzuri kama nini, wewe ni mwema mno kwetu, wewe ni mzuri kwetu, wewe ni wa pekee kwetu, nasi tunakupa heshima na utukufu na shukrani katika jina la Yesu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya shukrani tena. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana Pastor, asante kwa ajili ya huduma ya leo. Mungu akubariki ambaye umekuwepo katika ibada hii. Tunaenda kumletea Mungu matoleo yetu. Hebu tuombe kwa ajili ya matoleo, na kama kutakuwepo maelekezo mengine tumsikilize mzee wa zamu. Baba, tunakushukuru tena jioni ya leo, tumekuja kukuabudu. Umesema tunapokuja nyumbani mwako, tunapokuja mbele zako kujihudhurisha, tusije mikono mitupu. Nasi tumekuja na matoleo haya, e Mungu, katika kukamilisha ibada yetu. Yapokee matoleo haya na wabariki watu wako, na hata tunapoondoka Bwana, naomba mkono wako mwema ukawe na kila mmoja wetu. Baba, tunaomba neema yako iendelee kuwa pamoja nasi hata kwa ajili ya ibada ya kesho, tunapokuja kusherehekea sikukuu hii kubwa na ya kipekee, sikukuu ya Pentekoste. Tunaomba uwe nasi, tupe ufahamu unaotosha, tuelewe tunachokisherehekea, tufahamu Bwana tunachokiamini. Baba, ninakushukuru kwa kila mmoja, naomba mkono wako uwe na kila mmoja hata tunapoondoka mahali hapa. Tangulia kila mmoja, mlinde, mtunze, muhifadhi kila mmoja wetu katika jina la Yesu, amen.